Wakati huu baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, magoli matano kikweli ni magoli mengi tena kwenye mchezo wa dabi kama huu. Mara mwisho ulikuwa mwaka 2012, leo wananchi wamelipa za mwaka 2012, isipokuwa kipindi kile ilikuwa 5-0, leo ni 5-1. Shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, bila shaka ishara hii alitoka huko alipotoka akiwa na matumaini makubwa, lakini limekuwa tofauti baada ya dakika 90. Pole ndugu yangu.
Nishapoa.
Vipi, tuambie namna ambavyo mechi ilikupalieni?
Unakumbuka ulinoji, kuna siku ulinioji
Ilikuwa mechi ya Yanga ile nafikiri na Singida.
Na Singida.
Kama sio Singida, Azam.
Nilikwambia shida ya Simba ni nini? Shida ya Simba ni kocha.
Wewe.
Nitarudia. Na ile siku nilikwambia nyumbani sikulala, kazini kwangu na Simba wenzangu waliniandama, wala sikuwa na amani hata kidogo. Kwa sababu waliona hii clip ya shida kocha. Watakwambia kocha hajafungwa wala kocha hajafunga. Mimi nikamwambia mimi naangalia mpira. Ndio maana napenda kuangalia mpira wa Yanga siku zote kwa sababu kuna kitu nakijifunza. Mimi kwenye moyo wangu sehemu ya unafiki imejaa. Kwa hiyo unafiki huwezi kukaa.
Haipokei chochote.
Haiwezi kupokea unafiki. Lazima niongee ukweli. Shida ya Simba ni kocha, na shida yake inapoanzia wachezaji waliosajiliwa hawachezi.
Yeah?
Wachezaji wa Simba waliosajiliwa hawachezi. Hawa kina Abdalla Hamisi, akina Miskaza hawachezi mpaka leo. Angalia Yanga. Yanga unakuta beki anaanza Mwamnyeto, beki anaanza Job, beki anaanza Baka. Yaani wanachanganywa kiasi kwamba hamna mtu kujiamini kwamba mimi ndio mimi nishafika hapa. Sijui mnaelewa? Sasa kina Inonga watafanya kila siku kwa sababu washajiamini kwamba mimi hamna mbadala, hamna mbadala kule. Hawa kina Chama hawezi kupambana kama vile wanavyopambana akina Maxi kwa sababu washajiamini kwamba mimi ndio Chama. Ntibazonkiza, mimi ndio Ntibazonkiza. Uwape challenge yoyote, hakuna mtu mwingine. Leo hii Moses Phiri kashapona. Yule msimu uliopita mechi 8 goli 10. Leo hii anaanzia benchi, anaingia dakika 8, dakika 10, dakika 15. Haya, unamvunjia heshima, narudia. Kumweka benchi Moses Phiri, kumwanzisha Ntibazonkiza, unamvunjia heshima Moses Phiri. Kumweka benchi Moses Phiri kumwongesha Chama, unamvunjia heshima. Wale wachezaji washachoka, hawezi kupambana.
Leo mliamua kupishana na Yanga.
Yaani shida ndio hapo sasa, kocha hawezi kutengeneza kikosi. Kocha anakadiri wachezaji. Aangalie mchezaji yuko vipi. Kuna wachezaji wa Simba wamechoka. Hawa kina Shabalala, kina Kapombe washachoka sasa hivi. Tushakwambia kuna kina Mwenda, akina Duchu, umechukua kazi gani mpaka sasa hivi? Haya, umechukua Duchu, umerudisha pale. Acheze na mangapi? Mechi ya Mtibwa mpangi. Mechi na Mbeya City mpangi. Unataka kwa mpangi wapi sasa? Mechi kirafiki hapangu. Ndio shida ile sasa mwanzia. Tukisema oh, wewe sijui nini, basi mechi ijayo tushike na bakola. Haya, washike bakola sasa na leo. Tulikuwa tunaambia wale jamani, kocha sio kocha. Oh, huyo kocha hajafungwa, tunashika bakola tupigana huko huko. Ah, na leo waje kupigana sasa.
Sasa kwenye hiki ambacho kimetokea hivi leo, manake tayari sasa mmepoteza mchezo wa ligi kuu. Kwako unaona ishara kwamba ubingwa hakuna?
Ndio maana tunakwambiaje? Kwa saidi ya kocha huyu, ubingwa tuchukui kaka. Narudia. Leo mara pili nakwambia.
Mechi ya 7 leo.
Leo nakwambia mara pili. Kwa kocha huyu kukariri wachezaji hatuwezi kufanya chochote.
Kocha mwenye unbeaten zake.
Yule kocha anakariri wachezaji kwamba ndio Chama au fulani fulani.
Timu ya ushindi haibadiliki shekhe.
Timu ya ushindi?
Timu ya ushindi haibadiliki.
Kakwambia nani timu ya ushindi haibadiliki?
Huwa wanaojua mpira anakuambia.
Wanaojua mpira? Mimi nikwambiaje? Mimi napenda kuangalia mpira wa Yanga. Tokea hapo nakwambia napenda kuangalia mpira wa Yanga. Na ujua mpira. Sio naangalia tu, na ujua mpira. Yanga wako vizuri. Wachezaji wa Yanga wana hamu ya kucheza mpira. Wachezaji wa Simba washarizika. Ushaelewa? Kwamba mimi ni Chama, mimi ni Ntibazonkiza, mimi Kapombe, mimi Inonga, mimi Shabalala. Hakuna mtu kwa challenge hata mmoja. Leo mweke Kapombe, kesho mweke Mwenda. Uangalie uko vipi? Rotation ya kikosi. Mweke Chamaloni, mweke Miskazi, muangalie Miskazi yuko vipi? Usingangania wao ndio kila siku na kila kama haya. Yaani wachezaji wanacheza mpaka wanajisahau kwamba mimi niko uwanjani.
Au pengine kwa sababu kocha ndo anakaa nao mazoezini. Pengine kocha tatizo lianzia kwenye usajili kama ndivyo, maana kocha labda kwenye mazoezi anaona hawa hawafai.
Msimu uliopita anaingia huyu kocha pale Simba alitoka Mgunda. Mgunda alikuwa na kina Mwanuke hao, akina Mwenda hao, mechi za klabu bingwa anapiga nje na ndani. Ushaelewa?
Mwisho wa siku si kawaje wenyewe mabosi hao ndio nakuja huyu tena huyu kocha akavuruga kila kitu, wakati Mgunda alikuwa vizuri hapa, anacheza mpira mzuri, anashinda matokeo ya uhakika, bahatishi. Sema kilichompoza Mgunda uzawa na ngozi yake tu. Mimi sija kumuona kocha anakuja hapa, kocha wa nje. Ameingia makundi kwa bingwa, sawa? Akatolewa kocha mwingine, sija kuona. Nimeona kwa Mgunda tu na huyu.
Kaponzo na ngozi yake.
Kaponzo na ngozi yake na kuta kuongea Kiingereza.
Na uzawa.
Sasa yule Anapiga.
Awe Mgunda Kiingereza anapiga. Anapiga sana.
Basi ongee muda wote. Natakiwa ongee muda wote. Na tumpake shoka nyeupe, awe mweupe kama mzungu, aongee Kiingereza ili awe kocha mfikirie.
Shukrani sana mwanangu.
Haya poa.
Poa. Dakika moja.
Mimi dakika moja tu. Dakika hii Nawaambieje watu wa Simba?
moja.
Mechi hii ya leo mwenyeji alikopo yeye. Tarehe 5 goli 5. Asas imempiga goli 5. KMC goli 5. Simba Sports goli 5. JKT goli 5. Hii ndo Gamondi alikuja kuwa anawaangalia Simba kila siku.
So alikuwa anataka mpaka mazoezi.
Alikuwa anawaangalia Simba kila siku. Msemaji wao Mediari akasemaje? Aje mpaka Bunju kuwaangalia Simba. Kama Gamondi angeenda Bunju, walikuwa wanakula goli 10 ile. Kama Gamondi angeenda Bunju, walikuwa wanapiga goli 10. Angekubali kwenda Bunju, walikuwa wanakula goli 10.